Mwaka wa tatu madarakani wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni miaka mitatu ya falsafa ya 4R, kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji wa kigeni na pia kuendeleza miradi ya kimkakati. Ungana nasi tukiangazia mafanikio ya utekelezaji miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali. Ndani ya miaka mitatu hali ya siasa nchini imezidi kuimarika, ikiwa ni mwendelezo wa falsafa ya 4R, yaani maridhiano, mageuzi, ustahamilivu na kujenga upya taifa letu.
Lakini huku kwa Waswahili tunasema nyumba isiyolongwa haimei. Yaani nyumba kama haizungumzwi, kuna tofauti hazizungumzwi, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Lakini nyumba ikigawanyika, ndani ya wenye nyumba ikigawanyika, hiyo nyumba haiwezi kusimama. Sasa nchi yetu isende kuwa nyumba hiyo, na ndiyo maana tumekuja na falsafa hii ya R4 ambayo inatuasa kwa ili tuweze kupiga hatua kubwa za kimaendeleo, ni lazima tuendelee kuwa wamoja kwa kuhubiri na kuishi kwa umoja.
Mwaka 2023 ilishuhudia uhuru wa mikutano ya vyama vya siasa pamoja na maandamano ya amani ya kwanza baada ya kuondolewa kwa marufuku ya miaka 7. Haya yote ni dhamira njema serikali ya Rais Samia katika kuendeleza uhuru wa kidemokrasia na matakwa ya katiba. Pamoja na hayo, Rais Samia amesimamia kutungwa kwa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024, sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025 umeiwezesha nchi kufikia uchumi wa kati chini kabla ya mwaka 2025 kama ilivyopangwa. Aidha, serikali imeunda kikosi kazi ambacho kinaendelea na tathmini ya dira iliyopo ili kukamilisha maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.
Maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa na kupewa kipaumbele katika dira mpya ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa uchumi kufungamanishwa na sekta za uzalishaji kama sekta za kilimo na nyingine za uzalishaji, ambazo sekta ya kilimo kwa sasa inakuwa kwa 4%, lakini lengo letu tuendelee kukuza sekta hiyo. Kwa hiyo mipango yote lazima ifungamanishwe na sekta hiyo.
Licha ya changamoto zinazotokana na mtikisiko wa kiuchumi duniani, mwenendo wa uchumi wa ndani ulikuwa kuridhisha mwaka 2023 na unatarajiwa kuimarika zaidi mwaka huu 2024. Ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2023 unatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 5.2 ikilinganishwa na ukuaji halisi wa wastani wa asilimia 4.7 kwa mwaka 2022. Katika kipindi cha mwaka 2023, mfumuko wa bei unatarajiwa kuwa wa wastani wa asilimia 3.8 ikilinganishwa na wastani halisi wa asilimia 4.3 kwa mwaka 2022. Hii ilitokana na jitihada za serikali ya awamu ya sita kuhakikisha upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani ya nchi na nchi jirani, sambamba na utekelezaji madhubuti wa sera za fedha na bajeti. Aidha, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Januari mwaka huu, mapato ya ndani yalifikia shilingi trilioni 17.19, sawa na asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 17.93. Vile vile, makusanyo ya kodi kwa mwezi Disemba 2023 yalivunja rekodi na kufikia shilingi trilioni 3.05. Katika kipindi cha mwaka 2023-2024, sekta ya maliasili na utalii imeendelea kukua na kuongezeka kwa watalii na mapato, pamoja na kuifanya Tanzania kuendelea kutambulika kimataifa kwa kutunukiwa tuzo mbalimbali za utalii. Idadi ya watalii wa kimataifa imeongezeka kutoka 922,692 mwaka 2021 hadi kufikia watalii milioni 1.8 mwaka 2023.
Wakati mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 1254.4 mwaka 2021 hadi kufikia dola za Marekani milioni 3373.83 mwaka 2023. Pamoja na ongezeko la idadi ya watalii wa kimataifa katika kipindi cha mwaka 2023, idadi ya watalii wa ndani waliotembelea maeneo ya hifadhi pia iliongezeka kutoka watalii 788,933 mwaka 2021 hadi watalii 1,921,214 mwaka 2023. Vile vile mapato yatokanayo na utalii wa ndani katika maeneo yaliyohifadhiwa yaliongezeka kutoka shilingi bilioni 46.26 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 175.28 mwaka 2023. Aidha, katika kuimarisha maisha ya wananchi wanaoishi ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, serikali imewahamisha na kuwezesha wananchi kuhama kwa hiari kwenda kijiji cha Msomera wilayani Handeni pamoja na maeneo mengine, ambapo hadi kufikia Februari 2024 jumla ya kaya 1032 zenye watu 6398 na mifugo 29,964 zimehama kwa hiari. Kwa upande wa elimu, kwa mwaka 2023 TAMISEMI kupitia mradi wa Boost wenye thamani ya shilingi bilioni 230 imefanikiwa kujenga na kukamilisha ujenzi wa shule mpya za msingi 277 kati ya 302, sawa na asilimia 92 ya utekelezaji. Kwa mwaka 2023, Wizara ya TAMISEMI ilikamilisha ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za wilaya 127 pamoja na ukarabati wa hospitali kongwe 50. Jumla ya shilingi bilioni 861 zimetumika kufanikisha ujenzi wa vituo vya afya 367 na kuwekewa vifaa tiba, na sasa zaidi ya vituo 200 vinatoa huduma za upasuaji wa dharura pamoja na huduma za mionzi. Kwa mwaka 2023 vimepelekwa vifaa tiba kwenye majengo ya kutolea huduma za dharura EMD 80, majengo ya kutolea huduma kwa wagonjwa mahututi ICU 28, mitambo ya kuzalisha oksijeni 21 iliyojengwa mwaka 2022, na sasa majengo hayo yote yanatoa huduma hizo muhimu kwa Watanzania. Vile vile serikali imeajiri watumishi wa afya 7192 wa kada tofauti. Uimarishaji wa miundombinu ya barabara, madaraja na makaravati haukuachwa nyuma, kwani kwa mwaka 2023 barabara za lami zenye urefu wa kilomita 587.88 zimejengwa chini ya TAMISEMI. Ujenzi huo umesaidia kuongezeka kwa mtandao wa barabara za lami kutoka kilomita 2636.24 hadi kilomita 3224.1. Katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 700 vimejengwa. Kwa upande wa vifaa tiba, imefanikiwa kuweka CT scan 38 kwa mwaka 2023/24 na hivyo kuwa na jumla ya CT scan 83. Kwa upande mwingine, hadi sasa kuna jumla ya MRI 19 ambapo mwaka 2023/24 ziliongezwa MRI 6. Kwa upande wa matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma hizo ili kupunguza idadi ya wagonjwa wanaopewa rufaa ya matibabu nje ya nchi. Katika kuhakikisha hilo, kumetolewa ufadhili wa mafunzo kwa madaktari bingwa, na katika kipindi cha 23/24 kupitia mradi wa Samia Health Super Specialization, wataalamu wapya 601 wamepata ufadhili katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa elimu, serikali imehakikisha fursa za elimu zinatolewa kwa watoto wote wa Kitanzania bila vikwazo kwa kuimarisha mazingira ya utoaji wa elimu jumuishi na kuongeza nafasi za mafunzo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Pia imeongeza fursa za elimu ya msingi na sekondari kwa kuhakikisha unafanyika ujenzi wa shule ya mfano Dodoma yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 wa bweni kwa gharama ya shilingi bilioni 17. Tayari wanafunzi wa kidato cha tano wameshaanza masomo katika shule hiyo. Ujenzi wa shule mpya za sekondari 2254, shule za kata 228 na shule 26 za bweni za mikoa kwa ajili ya wasichana. Vile vile imewezesha ujenzi wa shule mpya za msingi 302. Serikali pia imeongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya juu kwa vijana wengi kwa kuwawezesha wanafunzi wenye uhitaji na stahiki ya kupata mkopo kwa ajili ya elimu ya juu. Kwa mwaka 2023 imetoa mikopo kwa wanafunzi 220,278. Pia katika kuwajengea uwezo wahadhiri na watumishi wa vyuo vikuu, serikali imewawezesha jumla wahadhiri na watumishi 342 kuhudhuria masomo ndani na nje ya nchi.
Lakini kutokana na uhusiano mzuri, Romania imekubali kwa mwaka huu kutoa nafasi 10 za masomo kwa Watanzania katika maeneo tutakayoyachagua.
Kwa upande wa sekta ya kilimo, katika kipindi cha miaka mitatu bajeti yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 970 mwaka 2023/24. Uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 18.6 mwaka 2021 hadi kufikia tani milioni 20.4 mwaka 2023. Ongezeko la uzalishaji wa mazao hayo limetokana na kuongezeka kwa matumizi ya mbolea kupitia mpango wa ruzuku msimu wa 2022/23, kuimarika kwa huduma za ugani, utafiti, matumizi ya mbegu bora na uwepo wa masoko ya uhakika ya mazao. Uzalishaji wa mazao makuu ya biashara umeongezeka kutoka tani 898,967 mwaka 2021 hadi tani milioni 1.29 kufikia mwaka 2023, ambapo mazao yaliyochangia ni kahawa, tumbaku, mkonge, miwa yani sukari, kakao, parachichi, mazao ya mbegu za mafuta, pareto, korosho, pamba, mazao ya mboga mboga, maua na viungo. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha sekta ya uchukuzi.
Serikali itaendelea kutekeleza miradi hii ya kimkakati ili kuwa na miundombinu imara itakayochangia katika ukuaji wa uchumi pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji.
Reli ya SGR ni miongoni mwa miradi mikubwa zaidi katika historia ya Tanzania na Afrika Mashariki, ikitumia dola za Kimarekani bilioni 10 ambayo ni sawa na fedha za Tanzania trilioni 23.3. Ujenzi wa reli ya SGR umeenda kwa kasi kutoka kilomita 722 zilizokuwa zinajengwa mwaka 2021 wakati Rais Samia anaingia madarakani hadi kufikia kilomita 2102 zinazojengwa mwaka huu wa 2024. Katika kuimarisha usafiri wa anga nchini, kipindi cha Machi 2023 hadi Februari 2024, ndege mbili za abiria na mizigo zimenunuliwa. Nazo ni Boeing 767-300F ya mizigo ambayo ina unafuu wa matumizi ya mafuta na uwezo wa kufanya safari kwa saa 10 bila kutoa kiwanja chochote, na pia Boeing 737-9 Max ya abiria zaidi ya 181. Mafanikio haya yamewezesha ongezeko la mapato ya ATCL kutoka shilingi bilioni 175 mwaka 2021 hadi shilingi bilioni 380.4 katika mwaka wa fedha 2022/23. Sekta ya viwanda na biashara ni miongoni mwa sekta muhimu kwa ukuaji wa uchumi nchini. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, sekta ya viwanda na biashara imepata mafanikio kadhaa ikiwemo uanzishwaji wa kiwanda kikubwa cha utengenezaji vioo cha Sapphire ambacho ni kikubwa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kiwanda hicho kimegharimu shilingi bilioni 700 huku kikitumia malighafi za ndani kwa asilimia 80. Rais Samia Suluhu Hassan alizindua kiwanda hicho.
Ndugu zangu, uwekezaji huu katika kiwanda hiki ni wa aina yake kwa sababu nne kubwa. Moja, huu ndio mradi mkubwa zaidi tangu tuanze kusajili miradi hii, ukiwa na thamani ya dola za Marekani milioni 311 sawa na shilingi bilioni 745 na milioni 700 na za Kitanzania. Pili, hiki ndio kitakuwa kiwanda kikubwa cha kutengeneza vioo vya ujenzi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Kwa upande wa kuvutia uwekezaji kwenye kongani ya kisiasa ya viwanda iliyoko Chalinze, serikali imewekeza jumla ya shilingi trilioni 3 na bilioni 500 katika eneo la ekari 1077. Mradi huu unatarajia kuwa na viwanda 210. Tuangazie Wizara ya Ujenzi. Kwa upande wa madaraja, mbali ya ujenzi wa madaraja makubwa 8 kukamilika, miradi mingine mitano ya ujenzi wa madaraja inaendelea kutekelezwa na ipo katika hatua mbalimbali. Utekelezaji wa miradi ya viwanja vya ndege inaendelea huku viwanja vitano tayari vimekamilika, miradi minane inaendelea chini ya TANROADS. Katika kipindi cha miaka mitatu, ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma katika eneo la Nzuguni B jijini Dodoma umeendelea kutekelezwa. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba 150 umekamilika. Tuelekee Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi yenye jukumu la kusimamia usalama wa raia na mali zao. Kwa upande wa ajira za askari, serikali ya awamu ya sita imeajiri askari 15,946 na watumishi raia 80, ambapo jeshi la polisi limeajiri askari wapya 11,226, jeshi la magereza 2675, idara ya uhamiaji 1341 na jeshi la zimamoto na uokoaji askari 704. Katika kipindi cha mwaka 2023/24 imetekeleza mambo makubwa yanayogusa wananchi Kama inavyojulikana, Rais Samia ni kinara wa kampeni ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na amehakikisha kampeni hiyo inaanza kufanya vizuri nchini kwake kabla ya kwenda kwenye mataifa mengine. Katika kuhakikisha utekelezaji wa juhudi zake hizo, alizindua mpango wa nishati safi na salama kwa wanawake wa Afrika ambayo itawezesha wanawake milioni 3 kutumia nishati safi ya kupikia na hivyo kuwapunguzia changamoto ya magonjwa ya hewa chafu. Mambo katika Wizara ya Habari hayakusimama. Katika kipindi cha miaka mitatu cha uongozi wa serikali ya awamu ya 6 kumekuwa na mengi yaliyotekelezwa tena kwa mafanikio. Mwanzo, ushiriki wa Tanzania kwenye masuala ya kikanda na kimataifa, hasa kwa mashirika hususan shirika la mawasiliano duniani. Pili, shirika la mawasiliano Afrika. Tatu, Umoja wa Posta Afrika na nne, Umoja wa Posta Duniani. Tanzania kwa maana hiyo imekuwa mwenyeji wa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2027 pamoja na nchi za Uganda na Kenya. Ushindi huo wa kuwa mwenyeji utasaidia nchi kukua kiuchumi kupitia sekta ya michezo. Tanzania pia imekuwa mwenyeji wa uzinduzi wa mashindano makubwa ya AFL, yani African Football League, yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na timu ya Simba ilikuwa ni miongoni mwa timu 8 bora za Afrika zilizochaguliwa, huku Yanga nayo ikifika hatua ya fainali ya mashindano ya Kombe la Shirikisho Afrika kwa vilabu, mafanikio yaliyochagizwa pia na motisha ya bao la mama. Katika kutekeleza matakwa ya ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini nchini, idadi ya Watanzania walioajiriwa kwenye migodi imeongezeka kutoka 16,462 kwa mwaka 2022 hadi kufikia ajira 18,475 mwaka 2023. Pia jumla ya dola za Marekani bilioni 1.65 zilitumika kununua bidhaa na huduma kwa kampuni za madini nchini, ambapo manunuzi ya huduma na bidhaa kwa kupitia kampuni za Kitanzania yalikuwa dola za Marekani bilioni 1.43 kwa mwaka 2023. Na mipango 945 ya ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta ya madini ilipitishwa ikilinganishwa na mipango 476 mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 98.52. Uwekezaji ndio msingi wa kukuza uchumi na ajira katika nchi. Uwekezaji ni nyenzo muhimu katika kuingiza teknolojia mpya kutoka nje. Ni katika muktadha huu, serikali ya Rais Samia imeweka ajenda ya kuhamasisha na kuvutia wawekezaji nchini kama moja ya vipaumbele vikubwa. Katika kipindi cha mwaka 2021-2023, jumla ya miradi 1075 imesajiliwa na Kituo cha Uwekezaji nchini TIC ikiwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 14. Miradi yote hii ina uwezo wa kuajiri watu 230,924. TIC imekuwa ikisajili miradi 358 yenye uwezo wa kuajiri watu 76,975 na kuvutia mtaji wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4,669. Kama inavyojulikana, maji ni uhai. Mwaka jana miradi 1633 ya usambazaji maji imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi waishio katika vijiji 2649 ambako kunafikisha jumla ya vijiji 9737 vyenye huduma ya maji nchini. Kumekuwa na mpango wa kuimarisha uhifadhi wa vyanzo vya maji ambapo jumla ya vyanzo 150 vimewekewa mipaka. Serikali imeendelea na mpango wa ujenzi wa mabwawa ya kimkakati likiwemo bwawa la Farkwa Dodoma ambapo dola za Kimarekani milioni 125.3 kwa ajili ya ujenzi pamoja na mtambo wa kusafisha na kutibu maji kiasi cha mita za ujazo 128,000 kwa siku. Serikali ya awamu ya sita pia imefanikisha kununuliwa na kuanza kutumika kwa seti 25 za mitambo ya kuchimba visima na seti 5 za mitambo ya ujenzi wa mabwawa. Hatua mbalimbali zimechukuliwa katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi zikiwemo mikopo ya riba chini ya asilimia 10 iliyotolewa kwa wafugaji 8,413, uzalishaji wa samaki tani 479.977 na mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi kwa zaidi ya kilogramu milioni 41. Mauzo ya mazao ya uvuvi nje ya nchi zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 248. Idadi ya wavuvi walionufaika na boti za kisasa zilizotolewa na serikali ni 6,444 na ekari za malisho ya mifugo 195,814. Akizungumza wakati akigawa boti na vizimba kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa, Rais Samia akasisitiza.
Kwa hiyo huu ni uvuvi wa kisasa na ni uvuvi ambao utaleta tija kwa haraka. Sasa kupitia uvuvi wa vizimba, mfugaji wa samaki anaweza kupata hadi kilo 20 katika eneo la mita 1 ya mraba. Kilo 20. Sasa kilo 20 tukifuga vizuri ni samaki mmoja tu, na pengine kupita hapo.
Mwaka jana kumekuwa na uendeshaji wa miradi mbalimbali inayotekelezwa ukiwepo wa kuimarisha usalama wa milki, yani Land Tenure Improvement Project.
Mradi umelenga kuzalisha hati za hakimiliki za kimila 500,000, hati miliki milioni 1, leseni za makazi milioni 1 na kupandikiza vituo vya kielektroniki vya upimaji 22 katika maeneo mbalimbali nchini. Mradi umewezesha ajira za watu 5685 ambazo kati yake za wataalamu washauri ni 8, wataalamu wanaofanya kazi za mradi uwandani ni 657 na ajira za vibarua zisizotumia ujuzi mkubwa ni 5020. Katika kuimarisha zaidi huduma za sekta ya ardhi, wizara imeamua kuongeza ofisi za ardhi za mikoa mipya ya kiutendaji kwenye mikoa ambayo ina uhitaji mkubwa katika huduma za sekta ya ardhi. Mikoa hiyo ni Dar es Salaam, Dodoma, Pwani, Mwanza na Arusha. Tukija sekta ya nishati, uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufikia megawati 2129.85 mwezi Februari mwaka huu, ikilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo mwaka 2021-22. Pia mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere Hydropower Project wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ulianza uzalishaji wa umeme kiasi cha megawati 235 mwezi Februari mwaka huu na kuingizwa katika gridi ya taifa na unatarajiwa kuzalisha megawati nyingine 235 wakati wowote mwezi huu. Jumla ya vijiji 11,754 sawa na asilimia 95.4 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara vimeunganishwa na umeme hadi mwezi Februari 2024. Serikali kupitia TPDC imefanikiwa kununua asilimia 20 ya hisa za kampuni ya Wentworth kwenye mkataba wa uendeshaji wa kitalu cha uzalishaji gesi asilia cha Mnazi Bay kilichopo Mtwara. Uzalishaji wa gesi asilia umeimarika kwa kiasi cha wastani wa futi za ujazo milioni 240 kwa siku, ambacho kinatumika katika uzalishaji wa umeme pamoja na matumizi ya viwandani, taasisi na majumbani. Mtandao wa usambazaji wa gesi asilia umefikia kilomita 143.38 mwezi Januari mwaka huu kutoka kilomita 130 mwezi Januari mwaka 2022. Kuendelea na uunganishaji wa wateja wa gesi asilia kufikia nyumba 1511. Aidha, zaidi ya viwanda 50 vimeunganishwa na gesi asilia na zaidi ya magari 3500 yamefungwa mfumo wa matumizi ya gesi asilia yani CNG hadi kufikia mwezi Januari mwaka huu. Tukija upande wa diplomasia ambapo huimarisha uhusiano na nchi mbalimbali na suala la kuvutia wekezaji ili kukuza uchumi wa nchi, Rais Samia amefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa ujumla, mikutano na ziara hizo zina matokeo chanya kwa taifa na zinachangia kuvutia wekezaji kutoka nje ya nchi, kuongezeka kwa miradi ya maendeleo, kuongezeka kwa watalii na upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Rais Samia alishiriki jukwaa la uchumi duniani yani World Economic Forum Januari mwaka jana Davos nchini Uswizi. Mafanikio ya ziara hiyo ni mengi, lakini Tanzania imetengewa dola za Marekani milioni 550 ili kuimarisha usalama wa chakula barani Afrika na kuandaa mpango wa miaka mitano, yani 2023-2027. Rais Samia Suluhu Hassan alipewa heshima ya kipekee nchini Afrika Kusini ambapo alitunukiwa tuzo ya juu ya heshima ijulikanayo kama Order of South Africa inayotolewa na Rais wa Afrika Kusini. Tuzo hiyo ni ya kumpongeza kuwa rais wa kwanza mwanamke Tanzania na kuthamini mchango wake katika kudumisha undugu wa kihistoria kati ya mataifa hayo mawili. Pia Tanzania na Afrika Kusini zilikubaliana kuendelea kushirikiana katika kufanya tafiti za pamoja, kukuza masoko na biashara na kurejea mkataba wa ushirikiano katika sekta ya sanaa na utamaduni ili kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Katika ziara yake ya kitaifa nchini India kuanzia Oktoba 2023, kufuatia mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Draupadi Murmu ambaye ni rais wa Jamhuri ya India, lengo likiwa kuimarisha uhusiano katika sekta za kimkakati kama afya, viwanda na biashara, ulinzi na usalama, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, uchumi wa buluu, maji na kilimo, pamoja na kutangaza fursa za biashara na uwekezaji za Tanzania ili kuvutia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka India. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na fursa ya soko la mbaazi kutoka Tanzania kuuzwa nchini India. Serikali ya India iliahidi kuipatia Tanzania mkopo wenye masharti nafuu wa dola za Marekani milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi Dodoma. Na pia Tanzania na India zilisaini hati 17 za makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya ulinzi, utamaduni, michezo, uchukuzi, mawasiliano na afya.
Novemba 2023, Rais Samia alishiriki mkutano wa 5 wa Arab African Summit. Tanzania na Saudia zilisaini hati ya makubaliano ya ushirikiano katika masuala ya ajira. Kupitia makubaliano hayo, Watanzania watapata fursa za ajira katika taasisi za umma na binafsi nchini Saudi Arabia. Tanzania na Indonesia nayo zilisaini hati 7 za makubaliano ya ushirikiano katika sekta za kilimo, madini, elimu na uchumi wa bluu. Hayo yalitokea katika ziara ya kitaifa ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Indonesia. Ilikuwa ziara ya kihistoria Februari 2024 ambapo Rais Samia alikutana kwa mazungumzo na Baba Mtakatifu Francis, kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani huko Vatican. Serikali itaendelea kunufaika na ushirikiano uliopo na Vatican kwa kuongeza maeneo mapya ya ushirikiano katika sekta za elimu, kilimo na afya. Na pia basi, kufuatia mwaliko kutoka kwa Mfalme Harald wa V Norway, Rais Samia alifanya ziara rasmi nchini humo tarehe 13 hadi 14 Februari 2024. Ziara hii imeibua maeneo mapya ambayo Tanzania inaweza kunufaika katika ushirikiano wake na Norway, hususan kwenye sekta ya nishati mbadala, kilimo, kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, usalama wa chakula, uchumi wa buluu na mengine mengi. Hii ni Songa na Samia miaka mitatu.